Ni maelfu ya wananchi kutoka kata mbalimbali za jimbo la Bukene wameweza kujitokeza katika uwanja wa shule ya msingi Mwenge uliopo kata ya Bukene pembezoni mwa ofisi ya Chama cha Mapinduzi ya kata ya Bukene. Wamekuja kwa lengo moja tu, kwa ajili ya kumsikiliza mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi anayefahamika kwa jina la John Stefano Luhende, ambaye siku ya leo anazindua kampeni zake kuelekea Oktoba 29, siku ya kuchagua rais, mbunge pamoja na diwani kwa nchi ya Tanzania. Lakini twende tukamsikilize mgombea huyu ana sera zipi kwa wakazi au wananchi wa jimbo la Bukene.
Ajenda ya kwanza ni miundombinu ya barabara. Pamoja na kazi nzuri ya Chama cha Mapinduzi, kazi nzuri ya serikali yetu ya kufungua barabara nchi nzima, lakini bado tuna changamoto mbalimbali ndani ya jimbo letu, na hasa kipindi cha masika. Nikiwa kama mbunge wenu, ajenda yangu ya kwanza ni kuhakikisha mtu anayekaa Semembele anafika Bukene kwa wakati na kwa kupitika. Mtu anayekaa Mwamala kwenda Mambale anafika kwa wakati. Barabara zetu lazima zipitike ili ziweze kutusaidia ujenzi wa uchumi wetu. Tunao muundombinu mkubwa kabisa wa kitaifa. Tuna reli ya kisasa inaitwa Standard Gauge Railway SGR, imepita hapa Bukene, itatoa huduma kwa wilaya mbili na sehemu nyingine ambayo ni jirani na maeneo ya Bukene. Tunahitaji tupate lami ya kutoka Bukene mpaka Nzega mjini. CCM oye! Ili watu pamoja na bidhaa zetu tunasafirisha kwa haraka na kwa wakati, kutoa mizigo kwenda kutoka Bukene kwenda wilaya zingine, wilaya Nzega na Igunga, na kutoa mazao yetu ikiwemo mazao ya kilimo, mazao ya mifugo, ili aweze kufika haraka katika kituo chetu cha Bukene na kuweza kusafirishwa kwa ajili ya kwenda mikoa mingine mpaka Dar es Salaam kwa ajili ya biashara zaidi. CCM oye! Elimu. Sote tunafahamu kwamba elimu ndio ufunguo wa maisha, na bila elimu bora hatuwezi kupata maendeleo. Nitahakikisha kwamba shule zetu zilizopo tunaboresha madarasa, tunaboresha maabara kwa sekondari, na tunaweka kompyuta kila shule ili watoto wetu wajifunze kulingana na ulimwengu unavyoendelea. CCM oye! Jambo la tatu, huduma za afya katika jamii yetu. Tunafahamu kwamba tunavyo zahanati, tunavyo vituo vya afya baadhi ya maeneo, lakini tuna changamoto mbalimbali ndani ya vituo vya afya. Kama mbunge nitahakikisha upatikanaji muhimu kabisa. Kwanza, vitanda vya kujifungulia akina mama. Akina mama oye! Akina mama oye! Natambua kwamba sisi ni zao lenu. Bila ninyi sisi tusingekuwa hapa. Jukumu langu la kwanza ni kuweka mazingira safi ili dada zetu na mama zetu waweze kujifungua salama. Jambo jingine, nitahakikisha tunaboresha miundombinu ya majengo ya vituo vya afya pamoja na kujenga. Jambo la nne, nitahakikisha upatikanaji wa maji safi na salama pamoja na nishati safi hasa ya umeme. Bukene oye! Nafahamu kuwa pamoja na kwamba serikali yetu imejitahidi kwa kiasi kikubwa sana kuleta mpaka maji ya Ziwa Victoria yamefika hapa. Jukumu langu kama mbunge ni kuhakikisha yanamfikia kila mmoja wetu. CCM oye! Kilimo na ufugaji. Kilimo na ufugaji. Natambua ya kwamba wananchi wa jimbo la Bukene, wilaya ya Nzega na maeneo mengi hapa nchini, zaidi ya asilimia 80 mpaka 90 tumejiajiri kwenye kilimo. Kama hatuwezi kulima na kuvuna kwa wakati, maana yake hatuwezi kupata maendeleo ya kweli tunayoyataka. CCM oye! Nikiwa kama mbunge, Jukumu langu la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kilimo chenye tija, na kilimo chenye tija ni kile kinachozingatia kilimo cha kisasa cha umwagiliaji.